Naam, karibu katika Dira ya Magwiji. Naitwa Wanjiru Mbugua na siko peke yangu, niko na dadangu pacha toka Ntoke, Jamila.
Jamila Mbugua, mwenzetu wa ishara ni Bi Lucy Mwaura. Waziri wa Fedha John Mbadi amependekeza hatua za kudhibiti matumizi ya fedha za serikali itakayowadhibiti maafisa wa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuhusiana na idadi ya magari na aina ya magari watakayotumia.
Mapendekezo hayo yaliyo katika sera ya uchukuzi ya serikali ya mwaka 2024 yananuiwa kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Huyu hapa ni Abdiaziz Hashim akieleza kwa kina jinsi serikali ilivyoratibu bajeti ya shilingi bilioni 12.2 kwa ununuzi wa magari mapya katika mwaka huu wa kifedha.
Thank you, ladies and gentlemen of the press. I'm sure you are aware that my days in this office as the Cabinet Secretary, in charge of National Treasury and Economic Planning, is now 50.
Katika juhudi za kudhibiti matumizi ya fedha za serikali, Waziri wa Fedha John Mbadi ameratibu hatua mpya zinazonuia kudhibiti ununuzi wa magari na gharama ya mafuta kwenye afisi za kitaifa na zile za kaunti. Mawaziri watalazimika kutotumia magari mengi wakati wa ziara zao na kuridhika na magari mawili pekee. Makatibu wa wizara watapokea gari moja kila mmoja. Hatua ambazo Mbadi amechukua pia zinalenga magatuzi, huku magavana wakitarajia kupokea magari mawili nao manaibu wao wakipokea gari moja. Wanachama wa kamati kuu za kaunti pia wanatarajia kupokea gari moja pekee kila mmoja ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao. Sera ya uchukuzi ya serikali ya mwaka 2024 pia inasema wakuu wa mashirika pamoja na maafisa wakuu watendaji wa afisi huru na tume ya wenye viti wa mashirika watapokea gari moja pekee kila mmoja. Maafisa wa ngazi za juu watatumia magari ya matumizi ya pamoja yatakayotolewa, huku makamishna wa afisi huru na wanachama wa bodi za mashirika wakifidiwa baada ya kutumia magari yao ya kibinafsi. Mgao uliotengwa wa bajeti wa ununuzi wa magari mapya uliongezeka kutoka shilingi bilioni 8.6 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 9.7 katika mwaka 2022 na shilingi bilioni 14.3 mwaka 2023. Katika mwaka huu wa kifedha, mgao wa ununuzi wa magari mapya umepungua hadi shilingi bilioni 12.2. Katika sera hiyo, matumizi ya nambari za kibinafsi za usajili kwa magari ya serikali yatapigwa marufuku, ila kwa magari yanayotumiwa na mashirika ya kiusalama. Afisa yeyote anayetaka kutumia nambari ya usajili za gari za kibinafsi kwenye gari la serikali ni lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa utumishi wa umma. Pendekezo hilo la Wizara ya Fedha ambalo litawafanya maafisa wa serikali kunung'unika pia linalenga kupunguza gharama ya matumizi ovyo ya fedha.
Any change in the tax bands should be to give Kenyans more money in their pockets, not to take away money. So under my watch at the Treasury, I am not going to propose or bring any proposal which would reduce money from the pocket of Kenyans, whichever way, whether you are the smallest person or the biggest, the highest earner. We need that money to come back to the economy to buy goods and services so that we can have economic progress.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.